Refresh.
Okay, so turudi sasa kitaani kwa walimwengu, wako na nini leo? Wana nini ambacho wanazungumzia leo? And moja kati ya tukio ambalo lilikuwa ni surprising mwisho wa weekend hii hapa, na watu wengi sana walishangazwa nalo, of course so sana kwa sababu ni wapenzi, ni kuhusiana na Jacqueline Wolper kuvalishwa pete ya uchumba na mzazi mwenzake Rich Mitindo. So ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend, ikizungumziwa na watu sana. Kwa hivyo tulitaka kusikia kutoka kwa walimwengu nao wana nini cha kuzungumzia kuhusiana na mastaa wengi wanavalishwa pete ya uchumba. Jacqueline Wolper, kuna story ambazo zinaendelea. Of course so mara ya kwanza kwake yeye kuvalishwa pete ya uchumba, but tulitaka kusikia kutoka kwa walimwengu wao wana comments gani baada ya kuona kwamba Rich Mitindo ameamua kumengage Mama P.
Ndio maana anakwambiaje, hata kama mnavooana, mnavoingia ndani, yule anayekushika anasema, anayekushika ndoa yako anakwambiaje, mapenzi ni watu wawili.
Kikubwa ni kwamba kila mtu ana uhuru wa kufanya kile kitu ambacho anataka kufanya. As long as yeye kwake kinamfanya, kinampa amani, kinampa, yani anakuwa huru kufanya. Tupo katika nchi ambayo kila mtu yuko huru kufanya kitu anachotaka.
Kwa kweli sio sawa, kwa sababu hata wakiachana mbona hawasemi?
Watu wengine wanafanyaje, wanakukomoa kwa sababu vile anavyoona yeye, anavyoona anavyotutupia mitandaoni, anaona huyu ngojea sasa tumkomesha, anaweza kumtafuta mume wako akampata akatembea naye.
Lakini unajua mpaka mtu anaandika kwenye mitandao, anamexpose mpenzi wake nini, zile ni feeling ambazo anakuwa nazo kwa wakati huo.
Ubaya hamna, kwa sababu hamna mtu ambaye labda kaenda kumshikilia kwamba kwa nini ufanye hivi.
Refresh.